Jina langu naitwa Dr. James Mataragio, ni mkurugenzi mtendaji wa TPDC. Karibuni katika banda la TPDC. Hapa katika banda letu kuna mambo mengi ambayo tunayaonyesha, lakini kikubwa tunaonyesha ile value chain kuanzia mkondo wa juu mpaka mkondo wa chini. Sasa labda niongee kwa mtiririko huo. Tunategemea nini? Niongelee mkondo wa juu kwanza. Mkondo wa juu tunazalisha gesi. Tunazalisha gesi ambayo inatumika katika matumizi mbalimbali. Matumizi makubwa ya gesi hapa Tanzania ni katika kuzalisha umeme. Asilimia 62 ya umeme wa Tanzania unatokana na gesi asilia, na kiasi kinachobakia cha gesi ambacho ni kama asilimia 20 ambayo tunazalisha kinatumika katika maeneo ya majumbani, lakini vile vile katika magari CNG. Kwa hiyo hayo ndio matumizi makubwa ya gesi kwa sasa hivi. Kiasi cha gesi ambacho mpaka sasa hivi tumegundua ni futi za ujazo trilioni 57.54, na kiasi kikubwa kiko baharini, na hicho kiasi cha gesi ambacho kiko baharini tunatarajia kukivuna. Sasa ili kuvuna hiyo gesi iliyoko baharini tunajenga mtambo ambao unaitwa LNG. Hapa nyuma yangu kuna hiyo mitambo. Sasa LNG ni mitambo ambayo itachakata ile gesi itakayovunwa baharini. Ikishachakatwa alafu inapoozwa mpaka ubaridi wa nyuzi joto minus 160, alafu inasafirishwa kwenda kuuzwa kwenye masoko. Lakini kiasi fulani cha hiyo gesi kitabaki hapa Tanzania kwa ajili ya soko la ndani, lakini katika soko la Afrika Mashariki na Kati, mnajua Waganda wanaomba gesi, wa Kenya, wa Zambia. Lakini sasa hatua ambazo tumefikia mpaka sasa hivi katika majadiliano ya HGA LNG ni kwamba tumesha juzi mliona kwamba kuna makubaliano ya awali ambayo tumeshakubaliana na yale tuliyasaini ilikuwa mwezi uliopita kule Chamwino, mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna baadhi ya mambo ambayo tumeshakubaliana, na lengo letu itakapofika Disemba tuwe tumeshakubaliana mambo yote na tutakuwa tunasaini sasa kitu ambacho kinaitwa HGA, yani mkataba hodhi wa nchi. Na baada ya hapo sasa tutaanza kuingia katika hatua nyingine ya kiuhandisi. Tutaanza kuingia katika hatua za kufanya design na kuangalia kile kiwanda kitajengwa vipi. Sasa huo ni upande wa mkondo wa juu. Mkondo wa chini sasa, baada ya gesi sasa inavyouzwa lazima isambazwe. Kule tunajenga miundombinu ya kusambaza gesi majumbani, kwenye vyuo na kwenye magari. Na kikubwa ambacho tunakifanya sasa hivi, tuna project ya kujenga vituo vitano, vituo vya CNG tunavijenga pale Chuo Kikuu mkabala na ile jengo la mawasiliano Tawa, lakini tunajenga vile vile feri kituo kingine. Kituo kingine tutakijenga Muhimbili, Kibaha, pamoja na pale ilipokuwa ile depo ya mabasi ya mwendokasi pale Ubungo. Sasa vile vituo tunategemea vitakamilika mwakani mwezi wa 3, na vile vinategemea kuwa kichocheo cha upatikanaji wa gesi ya CNG katika magari. Kumekuwa na maswali mengi kwamba gesi ni nafuu lakini vituo vipo viwili tu. Kwa hiyo sasa ujio wa hivyo vituo vitano vitasababisha ujenzi wa vituo vingine vidogo vidogo katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, lakini hata kwenye mikoa mingine, kwa mfano Morogoro, Dodoma na maeneo mengine, kwa sababu ile gesi ukishaiweka kwenye mitungi unaweza ukaisafirisha kokote ambako unataka kuipeleka. Kwa hiyo kule ukishakuwa na kituo basi unaweza kutumia.